Msikilizaji, karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi hii inayoitwa Chozi la Mke. Ninayekusimulia naitwa Anko J underscore pale Instagram. Katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Mr. Juma alikuwa anamwambia Zuhura ampeleke kwa mganga wa kienyeji ili kwenda kumaliza matatizo yake. Je, nini kitakachoendelea? Basi karibu. Mke wangu, naomba nipeleke kwa mganga. Nina matatizo ujue. Nisaidie. Yalonikuta ni makubwa sana na sikutegemea kama itakuwa hivi mimi. Sikutegemea kabisa. Ndio niambie sasa jamani. Nini kinachokusibu? Si useme sasa jamani mume wangu. Aliongea Zuhura kumwambia mume wake Mr. Juma. Yaani ipo hivi, mimi na mke wangu tumegombana. Mr. Juma alianza kumhadisia mwanzo mpaka mwisho hadi anamaliza. Zuhura sasa akaamua kuchochea. Pole sana mume wangu. Yule mwanamke atakuwa ni mchawi. Sasa inatakiwa uende kwa mganga kule kijijini kwetu ambapo atakusaidia. Aliongea Zuhura kwa kucheka kwa ndani ndani. Kweli kabisa. Yule mwanamke mchawi. Mimi najuta. Najuta mimi kukuacha wewe mke wangu mzuri. Mwanamke mzuri namna hii alafu nikaenda kuoa mchawi kweli. Tena kajiandae, twende kabisa sasa hivi. Maana la sivyo atakuua yule mwanamke ili amiliki zile mali zako kama ulikuwa haujui. Hapo mke wangu umeongea. Maana yule atakuwa tu anataka mali zangu. Sasa twende tukamkomeshe. Ili tukija tu ananiomba taraka mwenyewe. Aliongea Mr. Juma huku akiingia ndani kuoga haraka haraka. Kumbe nyuma Zuhura alichukua simu yake na kumpigia huyo mganga. Alianza kuongea naye huku akiwa anachungulia. Sasa babu, nisikilize mimi. Nakuja na huyu mjinga. Nikifika hapo mdanganye kweli. Alafu inatakiwa upe dawa ambayo akija huku mjini animilikishe mimi mali zote hadi abadilishe majina yaandikwe ya kwangu.
Sasa kwa hilo usijali mjukuu wangu, maana mimi ndio mtaalamu wa mambo hayo. Sasa wewe njoo huku, ila usisahau kuja na jogoo mweusi. Hapo tutamaliza kazi kiulaini kweli kweli.
Haya babu, nakufanikishia, nitakupa milioni 10. Yaani nyumba nitakujengea.
Sawa mjukuu wangu, ngoja nianze kuandaa sasa hivi ili we ukija ukute vitu tayari.
Ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu.
Do, unanichanganya wewe mtoto wewe.
Tena safari nitakupa penzi zaidi ya lile la kwanza.
Sawa, hakuna shida.
Usije ukaniangusha bwana. Aliongea Zuhura na kukata simu. Akatazama mazingira. Alipoona mazingira yamekaa sawa, aliingia ndani moja kwa moja akaelekea chumbani kwake ambapo alimkuta Mr. Juma ndo anamalizia kuvaa. Kumbe tayari, do uko faster faster kweli yani. Ya, lazima niwe shapu kidogo. Si unajua kule kijijini ni mbali. Ni kweli mume wangu, maana sasa hivi muda umekwenda kweli yani.
Ndio. Kwa nataka nikamuonyeshe kwamba mimi ni tayari, yani sishindwi na chochote hapa mjini.
Ni kweli mume wangu, maana mimi nahisi yule mkeo ni mchawi. Atakuwa tunakoroga ili tu arithi mali zako.
Alafu kweli, unajua hata mimi nilikuwa simuelewagi. Yule itakuwa ni mchawi yule.
Sasa nakwambia huyo mganga ninayekupeleka ni kiboko ya wachawi kabisa. Ataondoka yeye mwenyewe tu.
Oh, basi twende, maana mimi naona hapa kama tunachelewa. Mimi niko tayari.
Aliongea Mr. Juma na wakatoka nje hadi kwenye parking ya magari. Hapo walichagua gari moja na kuliwasha huku mlinzi akifungua gari. Mr. Juma na safari ilianza ya kwenda kijijini. Tukirudi upande wa pili, alionekana Mwajuma alikuwa ametulia sebuleni anatazama TV. Mara akatokeza mtoto Latifa.
ambaye alienda jirani na mama yake, kisha alimwambia kwa sauti ya chini kweli kweli,
Mama, kimenuka huko, twende chumbani kwangu kaone.
Jamani mwanangu Latifa, mbona sikuelewi wewe ujue?
Twende bana, utaenda kujua huko huko.
Aliongea mtoto Latifa huku akimshika mkono mama yake Mwajuma. Mwajuma naye alisimama na moja kwa moja akaelekea mpaka chumbani kwa mtoto wake. Walipoingia, mtoto Latifa alifunga mlango na kuanza kuongea maneno ambayo hayaeleweki, huku akinyoshea mikono yake ukutani. Na ghafla ilitokea TV ukutani inayomwonyesha Mr. Juma akiwa na Zuhura kwenye gari.
Mama, umemwona baba anaenda kwa mganga hapo sasa hivi?
Aliongea mtoto Latifa huku Mwajuma alibaki tu kadua.
Kwa hiyo babako anataka kwenda kumroga nani? Yeye baba ndo anaenda kurogwa bila kujijua, ili ukirudi tu amkabidhi huyo mwanamke mali zote yani.
Sasa mwanangu, baadaye wakirudi si watatufukuza hadi sisi kwenye hii nyumba jamani?
Ni kweli mama, ila mimi nitafanya kitu ili nimsaidie baba pamoja na kulinda mali zetu mimi na kaka.
Sasa tunafanyaje mwanangu?
Kwa sasa nawaacha waende, na wakati wakirudi tu basi nitawatokea kwenye gari na nitaiba dawa zake, alafu nitarudi.
Kazi ipo mwanangu.
Usijali mama, ngoja nikuonyeshe jinsi nitakavyoicheza hii ngoma.
Aliongea mtoto Latifa, na hapo alikuwa akiizima ile TV iliyokuwa ukutani kimiujiza. Sasa mwanangu, unajua lazima ataenda kueleza yote kule kwa mganga, na mganga atataka kukudhibiti wewe. Uone unaweza ukafa mwanangu.
Mimi najiamini sana mamangu. Kwanza umenipa wazo lingine. Ngoja kwanza wafike na mimi nitawachezea mchezo.
Aliongea mtoto Latifa, na sasa walitoka mpaka sebuleni. Tukirudi upande wa pili kwa Mr. Juma ambaye alikuwa anaendesha gari huku stori nyingi sana za kufurahisha zilikuwa zikisikika. Yani, unajua tutamkomesha sana yule mwanamke, shetani mkubwa yule.
Kweli kabisa mme wangu, maana anatuchezea yule binti.
Ndio, yani ndio maana nilikwambia mara ya kwanza kuwa najuta kukuacha mimi, maana wewe ni mwanamke mwenye akili sana.
Kawaida bwana mme wangu,
aliongezea Zuhura, na huku safari ikiendelea hadi inatimia majira ya saa 6 za mchana walikuwa wanafika kijijini huko. Zuhura anamwelekeza njia ya kuingia kwa mganga ambaye hakuwa mbali sana na pale kijijini. Walifika kwa mganga huyo ambaye walikaribishwa kwa mbwembwe sana baada ya kushuka kwenye gari.
Karibuni, karibuni sana. Niliwaona tangu mnaingia, tangu mlivyokuwa mnakuja mimi niliwaona. Karibuni.
Tawile mganga, tuna shida sana.
Kijana, shida yako mimi nimeiona. Ni mke wako ambaye mchawi tena sana sana. Unastahili kuwahi na umefanya vizuri sana kuwahi kijana. Umefanya vizuri kuja. Maana alikuwa anataka yule akuwe wewe.
Tawili, tawili kabisa kabisa mganga. Sasa mimi nitaka nimuue yeye kwanza.
Ni kazi ndogo sana hiyo. Ngoja nikupe kisu uchome hapa. Kijana, hapa umefika, umefika kijana.
Aliongea mganga yule huku akawa anachukua chungu ambacho kilikuwa kina maji, huku kikionyesha mke wa Mr. Juma ambaye alikuwa ametulia kwenye sofa. Hapo ndipo mganga Alimpa kisu Mr. Juma ili achome kwenye chungu kile.
Kijana, choma katikati hapo. Usione huruma. Fanya haraka umalize kazi.
Aliongea mganga yule na kumwonyesha Mr. Juma ambaye alikuwa anatetemeka kweli kweli. Mr. Juma alianza kukishika kisu ili amchome mke wake. Mara alishangaa mikono yake imekamatwa huku akiambiwa,
Kumbe baba una roho mbaya namna hii. Sasa unataka kumuua mamangu. Kisa nini? Ha, sasa leo nitawaonyesha.
Naam, ilikuwa ni sauti ya mtoto Latifa. Hapo Mr. Juma alitetemeka zaidi huku mkojo tu ndio ukiwa unamtoka, maana sauti ile alisikia peke yake.
Kijana, choma wewe. Mbona unachelewesha?
Aliongea mganga kwa sauti kali sana, ambapo Mr. Juma ndo alizidi kuchanganyikiwa. Mganga, nimeshikwa mikono.
Kijana, acha kunidanganya.
Hakumalizia sentensi yake mganga, alipigwa kibao kikali sana.
Oh, mama yangu,
aliongea mganga huku akiruka na kutazama mbele yake. Alimuona mtoto Latifa.
Wewe mganga, ndio unajifanya unajua kuwa watu, sio eh? Sasa leo utaniambia mimi ni nani? Usinitishe wewe mtoto. Kwanza umefuata kufa huku.
Aliongea mganga kwa kucheka sana, huku Mr. Juma na Zuhura walibaki kushangaa tu, maana ilikuwa kama ni maajabu. Mganga alianza kuchanganya madawa yake ili amroge mtoto Latifa ambaye alianza kumsogelea na kumtandika kibao, huku akimpiga kupitia uchawi ambao mganga alianza kulia.
Oh, ui. Nisamehe jamani, mimi sirudi tena, maana nilifanya kwa tamaa tu ya pesa. Nisamehe mtoto wewe, sikuwezi.
Alilia sana yule mganga, huku mtoto Latifa akiendelea kumpiga kupitia uchawi. Na hapo Mr. Juma na Zuhura waliona hali ni mbaya kwa mganga. Waliamua kutoka mbio sana hadi kwenye gari lao na kuwasha haraka haraka. Safari ilianza kwa spidi, huku mtoto Latifa alimwacha mganga ambaye alikuwa analia.
Sasa nakupa onyo, ukija kurudia nitakuua. Sitakuwa tena na huruma kwako, mjinga mkubwa wewe.
Aliongea mtoto Latifa na kupotea kwa mganga pale. Mganga naye alivyoona mtoto kaondoka, alitoka nduke sana. Tukija huku kwenye gari la Mr. Juma, alikuwa anatetemeka sana.
Hivi mume wangu, umeona kama mimi au bado siamini jamani?
Nimeona kabisa, ni ule mtoto wangu kabisa.
Sasa nadhani utakuwa umeamini nilivyokuambia kwamba mke wako ni mchawi yule. Maana kajuaje kama tumekuja kwa mganga alafu akamtuma mtoto?
Yaani hapa nikifika tu mjini naenda moja kwa moja kumfukuza mwanamke yule na kwenda kumtimua.
Thubutu umfukuze mamangu kisa uchangudoa wako, sio eh?
Ilikuwa ni sauti ya mtoto Latifa ambaye alikuwepo kwenye gari. Mr. Juma alijikuta anataka kugonga mti, maana alipata mshtuko sana kwa jambo hilo.
Sasa baba, mbona unaniogopa mwanao? Vipi kwani kuna tatizo?
Hapana mwanangu.
Kwani baba, kwa mama ulikosa nini hadi ukaja kwa huyu changudoa?
Nisamehe mwanangu. Ni tamaa tu, ila sijakosa chochote.
Sasa wewe changudoa, ukifika tu mjini basi ufuate maisha yako na baba arudi nyumbani. Sasa ole wako usirudi, ndio utanitambua mimi nani. Haya, nawatakia safari njema.
Aliongea mtoto Latifa.
huko akipotea pale kwa miujiza. Hapo kila mmoja alitamani kukimbia na kuliacha lile gari. Sasa nani ashuke chini? Kila mmoja alikuwa anaogopa. Hivyo Mr. Juma aliwasha gari na kuondoka kwa spidi kali kweli kweli, yaani hadi matairi yalitoa moshi, huku kila mmoja akiwa kimya kwenye ile safari. Safari iliendelea hadi walipofika katikati ya msitu, ndo kimbembe kilianza, maana ilikuwa ni shida kwanza. Kwanza walianza kusikia sauti za maajabu ajabu.
Leo mtanikoma.
Ilisikika sauti ya mtoto Latifa ambaye alikuwa akicheka sana huko haonekani. Mr. Juma alihisi kama haja kubwa inamgonga kwenye boksa kwa uoga. Mara waliona mtoto Latifa akiwa kwenye kibini pale mbele, huko anamwangalia baba yake na kucheka sana, tena hadi masikio yalikuwa yanauma, maana ilikuwa ni sauti kali.
Leo.
Sauti ilizidi kuumiza masikio ya Mr. Juma pamoja na Zuhura. Mara akapotea tena. Mr. Juma hakusubiri kuambiwa shuke, maana alisimamisha gari yake na kufunga mlango huo, huku akitoka nduki akifuatiwa na Zuhura nyuma yake, ambaye Zuhura alikuwa analia. Nisubiri jamani, mume wangu. Kwa nini unataka kuniacha mwenyewe jamani, polini huku? Aliongea Zuhura huku akilia sana, ila Mr. Juma hakumjibu kitu zaidi ya kuzidi kukimbia sana. Mara mbele yake alitokea mtoto Latifa huku akiwa anacheka kweli kweli.
Leo.
Aliongea mtoto Latifa na kusababisha Mr. Juma adondoke chini huku akilia kama mtoto. Zuhura ndo alizimia kabisa. Mr. Juma mwenyewe hakuchukua muda zaidi ya kuzimia tena. Mtoto Latifa aliwasogelea na kuongea maneno yake. Basi walipotea huku kila mmoja akiwa hajielewi kabisa. Baada ya siku hiyo kupita, ndo Mr. Juma na Zuhura wanakuja kushtuka na kujikuta wapo ndani tena chumbani kwao.
Mume wangu, kuanzia sasa mimi naondoka na kuachia nyumba yako na nimechoka kabisa majaribu. Hapana, staki.
Sasa mke wangu, ndo nini unataka kunifanyia? Inabidi unishauri tufanye nini tena? Wewe ndo kwanza unaondoka na unaniacha mwenyewe.
We. Hivi mimi nitakaa kweli? Siwezi. Maana sio kwa maajabu haya. Siwezi, nimekataa.
Nishauri mke wangu, sio kuniacha hivi jamani. Aliongea Mr. Juma na kusababisha Zuhura afikirie kidogo, kisha akasema,
Sasa nimepata wazo, kwa sababu nakupenda sana. Nimejitolea tutakuwa wote kwenye shida na raha. Sasa leo tupumzike, kesho twende kwa mtaalamu mwingine ambaye atakuwa ni kiboko sana.
Sasa hayo ndo maneno ya kunishauri mke wangu, maana tumetoka mbali mimi na wewe, kwa nini unataka tutengane kwenye matatizo bana? Aliongea Mr. Juma huku akizidi kumkumbatia Zuhura kwa furaha. Tukirudi upande wa mtoto Latifa, alikuwa sebuleni na mama yake.
Unajua mama, kwa nilivyowakomesha basi hawatarudia tena. Sijui kama ni kweli, maana binadamu hatukubaliki kushindwa mwanangu. Usije ukasahau, lazima watajipanga tena. Nalitambua mama, ndo maana wale hawanitishi kwa chochote. Sawa mwanangu, inatakiwa kuwa mwangalifu, maana usije siku moja ukadunda na ikawa balaa. Usijali mamangu, hiyo ikitokea itakuwa ni ajali kazini, mbona kawaida.
Ila mwanangu Latifa,
hivi unagunduaje kwamba hapa sasa wanakwenda kwa mganga na hapa sasa wako nyumbani? Mama bana, hiyo ni siri ya jeshi, kwa hiyo raia kawaida hatakiwi aijue.
Sawa mwanangu, nidokeze kidogo tu mamako. Mbona nawagundua tu kiurahisi tena sana? Kwa maana wenyewe wanapotaka kwenda huko kwa mganga, mimi unanijia usingizi wa ghafla sana, na nikienda tu kulala basi nitawaona kila kitu hadi walipoanzia kupanga mbinu zao. Oh. Sasa kama una uwezo huo, niambie kakako Daniel yuko wapi? Mama, mimi namjua alipo, tena anaishi maisha ya kitajiri sana, ila muda wake bado. Kwanza inatakiwa tupambane na hii vita kwanza, ndio nitakupeleka hadi alipo. Sawa. Je, Isa kakako alipo kwa shuleni mzima? Ndiyo mama, kaka Isa mzima. Tukirudi upande wa Mr. Juma na kipenzi chake Zuhura, walikuwa sebuleni, huku Zuhura akimwambia Mr. Juma, sasa mume wangu, mimi nimemkumbuka sana mwanangu, nataka tukamuone leo. Hivi kweli mke wangu una mtoto? Mimi nilijua siku ile unanitania bana. Ya, nina mtoto wangu, kwa sababu nimemtunza kuanzia akiwa na miaka 5 mpaka sasa. Inaelekea miaka 17. Sasa mtoto huyo wewe ulimpata wapi? Labda hebu niambie mpenzi wangu. Nitakuja kukusimulia muda wake ukifika, ambaye naye atakuwa ameshakuwa, na nitamwambia ukweli mbele yako. Basi sawa, kajiandae twende faster ili tujue tuje kupanga safari yetu. Sawa, nipe dakika 5 tu nitakuwa nimerudi. Aliongea Zuhura na kuondoka zake kwenda chumbani kujiandaa, huku Mr. Juma alibaki sebuleni. Kichwani alikuwa amejawa na mawazo mengi sana. Yaani mimi nashindwa akili na kitoto kidogo kama kile jamani. Hapana. Lazima nitahakikisha nitamua yeye na mama yake, pumbavu sana katika toto. Mume wangu, Tayari twende sasa. Okay, sawa. Aliongea Mr. Juma na walitoka nje hadi kwenye parking ya magari yao. Waliingia kwenye gari moja ambapo waliliwasha, huku mlinzi alionekana kufungua geti. Mr. Juma alitoa gari na safari ilianza, huku wakipiga stori nyingi sana barabarani na kufurahia wote kwenye hilo gari. Unajua mimi nilitaka nisimame ili tupambane, sema na wewe ukawa umezimia. Ungeniona jinsi gani ningemzibu yule mtoto. Muone kwanza, una kazi tu kunidanganya hapa. Maana mimi mwenyewe nilikushuhudia kidume mzima unapiga magoti kuomba msamaha. Alafu sasa hivi tunajifanya ungempiga. Ila kusema kweli, mtoto yule jana alituchezea hatari sana. Ila tabia yako ya kunipeleka kwa mganga mchovu mchovu, mimi sitaki bana. Mtu anapigwa tu vibao na mtoto mdogo kama vile. Ila na wewe mbona kama niliona suruali imelowana vipi? Ulijikojolea nini? Hapana, mimi sijajikojolea bana. Sema yale maji ambayo alinipa yule mganga nichome ndo yalinimwagikia bana. Kwa nilikuwa na hofu. Unajua kwa jinsi gani nilivyokuwa na hofu. Mimi siwezi nikajikojolea bana. Aliongea Mr. Juma kwa kujigamba sana, huku walifika kwenye nyumba ya Zuhura ambapo Mr. Juma alipiga honi na kusubiri kidogo geti likafunguliwa na gari lilionekana kuingia ndani. Tukirudi upande wa Mwajuma ambapo alikuwa yupo sebuleni analia tu, maana alikuwa amemkumbuka sana mwanae Daniel. Machozi yalikuwa yanamtoka tu. Ndipo mtoto Latifa alimsogelea mama yake huku akiwa anamuuliza, "Mama, unalia nini tena jamani?" Aliongea mtoto Latifa kabla Mwajuma hajajibu. Mara mlango ulifunguliwa. Aliingia kaka yake, kaka wa Latifa aliyekuwa anaitwa kijana Isa, ambaye Isa alishangaa kumkuta mama yake akiwa analia. Basi na yeye akafikia kulia kwa nguvu kweli kweli, huku akigaragara hadi Mwajuma na Latifa waliposhangaa.
Ikabidi Mwajuma atulie kulia. Mwanangu, mbona unalia, tatizo nini Isa? Mimi nilivyokukuta unalia nikajua labda baba kafa, ndio maana na mimi nikaanza kulia. Mpumbavu mkubwa wewe. Mimi nikajua sijui nini kimekusibu. Unaniambia ujinga tu hapa. Unamwombea mume wangu afya nini? Aliongea Mwajuma kwa hasira kidogo. Wakati huo mtoto Latifa alikuwa akicheka hadi machozi yalimtoka. No, mama, ujue kaka Isa anatakiwa kasomee tu sanaa huko. Unajua mwanangu Latifa, nikimtazama Isa na vituko anavyofanya, basi ni vile vile kama kaka yake. Yaani siku zote alikuwa mdogo, alikuwa apendage akiniona nikilia au kuwa mnyonge. Daniel alikuwa hapendi kwa hilo. Akiona nipo mnyonge, basi atakuja na vichekesho vingi hadi najikuta nacheka. Kumbe basi mama usijali. Ukiona hivi ujue ndo dalili za kaka Daniel kurudi zinakuja. We, sijui itakuwaje siku akirudi. Nitaweka bonge la sherehe. Kwa hiyo sikio mama utaweka na mziki, si ndio? Lazima itakuwa full kuserebuka. Nakwambia mama, mimi ndo nitaona show siku ya kucheza. Sawa mwanangu, basi msijali eh? Tukirudi upande wa Mr. Juma pamoja na Zuhura, tayari waliingia ndani huku Zuhura akiwa anamuita Daniel. Dani, Dani mwanangu, mamako nimerudi, uko wapi? Aliongea Zuhura na kumfanya Mr. Juma kushtuka kidogo. Mke wangu, mtoto wako umesema anaitwa nani? Anaitwa Dani. Vipi kwani? Hapana, hilo jina kama nakumbuka kuna mtu aliwahi kunitajia, ila sikumbuki ni nani. Aliongea Mr. Juma, kwa maana ni kweli kabisa aliwahi kuambiwa na Mwajuma kuwa mtoto wake alipoteaga anaitwa Dani, na sasa Mr. Juma ndo kasahau kabisa. Oh, mamangu jamani huyo. Aliongea Dani ambaye alikimbilia kumkumbatia mama yake. Hujambo mwanangu? Babangu, mbona nimekuita sana? Sijambo, shikamoo. Na mimi nilikuwa kule juu kabisa ya ghorofa, ndo maana sijakusikia mama. Marahaba mwanangu, msalime babako huyo hapo. Shikamoo baba mdogo.
Marahaba, hujambo Dani?
Sijambo kabisa. Dani mwanangu, babako kaenda wapi leo? Baba jana aliniambia kwamba kapata dharura kazini, hivyo aliondoka jana ile ile. Oh, dada wa kazi yupo naye? Ya, sema kwa sasa kaenda sokoni kununua mahitaji. Sawa, mbona leo hujaenda shule kwa nini? Mama, leo nimejisikia sipo vizuri, kama homa inanijia. Pole sana mwanangu. Sasa sisi tulikuja kukusalimia hivyo tunarudi kesho kutwa, sawa? Sawa mamangu. Aliongea Dani na Zuhura waliondoka zao hadi nje kwenye gari. Mr. Juma aliwasha gari na mlinzi alionekana kufungua geti huku gari ikitoka maeneo yale. Dani naye alitoka hadi alipokuwa mlinzi ambaye umri wake ulikuwa umekwenda kidogo, hivyo Dani alipenda kumuita babu. Babu, mbona siku hizi umekuwa na mawazo sana, tatizo nini labda? Aliongea Dani ambapo alimfikia na kukaa wote kwenye benchi.
Ni kweli mjukuu wangu, unajua kuna muda huwa nakumbuka mbali sana huku nikijutia maamuzi yangu kabisa.
Kivipi sasa babu? Maana sijakuelewa.
Ni kweli hujanielewa mjukuu wangu, ila najuta kwa sababu nilimkimbiaga mke wangu kijijini kule, ambaye alitokaga kujifungua mtoto wa kiume miaka 15 iliyopita. Sasa sijui leo hii mimi nazidi kwenyeka tu hapa, nitakwenda wapi? Nani atakayenilea mimi?
Na mtoto sijui kama ni mzima au atakuwa amekufa, lakini hawezi kunisamehe, ndio maana najuta sana mimi.
Aliongea mlinzi yule ambaye machozi yalianza kumtoka. Mniga ilibidi atoe kitambaa chake na kumfuta mlinzi yule machozi. Usijali baba, jipe moyo tu. Atakukubali, maana damu ni nzito kuliko maji. Kwanza mwenyewe huko alipo anafahamu, ana hamu ya kumwona baba yake. Kwa hiyo hata usiwaze kabisa. Aliongea Dani kwa kumbembeleza, kama mtu akitokea atasema Dani ni mtu mzima kabisa, kumbe ni mtoto wa miaka 15 tu.
Sina uhakika huo, maana watoto wa sasa hivi ni vimeo. Sijui wanavutaga bangi tumboni, yani hataweza, yani anaweza hata kanipiga. Maana kama mimi nilivyokimbia sijui, aise, hata sielewi.
Amna bana, usijali. Mimi nitakutunza kwa maana nimekulia hapa na nimekuona tu wewe hapa una kazi hii kwa muda mrefu sana. Kwa mimi nitajitolea kukulea, wala usijali kuhusu hilo.
Je, wazazi wako watakubali kweli unilee mtu kama mimi ambaye sina hata undugu kweli?
Mimi nitakuwa ndo mwenye maamuzi kipindi hicho, maana wenyewe watakuwa tayari ni wazee, kwa hiyo hata usijali.
Sawa mjukuu wangu, nakuombea maisha marefu sana.
Tukirudi upande wa Mr. Juma ambaye tayari alifika nyumbani kwake, huku akianza kumwambia,
Unajua Zuhura mke wangu, sasa hivi twende kwa mganga, maana tukilala leo lazima yule mchawi atatufunga ufahamu na kusahau kabisa kwenda kumdhibiti yule.
Kweli mume wangu umeongea la maana, kwa sababu ye mchawi lazima atakuja usiku tu.
Basi kama ndio hivyo, inatakiwa twende sasa hivi tukajiandae.
Aliongea Mr. Juma huku akionekana kunyanyuka. Je, nini kitakachoendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii, na hiyo safari yao ya kwa mganga itafanikiwa hatujui.